Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima, na hii ni sehemu ya 4. Karibu. Kutokana na sala nyingi na uvumilivu mwingi na subira, Paulo alianza kubadilika kidogo kidogo na kuwa mwema na mkarimu, na siku nyingine alikuwa ananiomba msamaha. Kipindi hiki kilinifundisha kusali sana na kuwa mvumilivu sana. Wakati mwingine kibinadamu nilijiuliza, ninasubiri na kuvumilia kwa ajili ya nini? Leo nafurahi sana kwamba nyumba yetu hii imegeuzwa kikanisa cha hija. Humu ndani ya nyumba yetu limetunzwa bushuti langu nililovaa wakati wa uhai wangu. Ukiliangalia bushuti hili utaona damu damu sehemu mbali mbali. Bila shaka utaniuliza, damu zilitoka wapi? Mwanangu, siku zile si kama leo. Siku zile ilizoeleka kufanya kitubio kwa njia ya kujiadhibu mwili wako. Unachukua fimbo inayoumiza na kuanza kujichapa hadi damu itoke. Damu zilitoka kweli, na hiyo ilikuwa namna ya kuutawala mwili wangu. Nilizoea kufanya zoezi hili. Kwa kweli lilinipeleka kwenye unyenyekevu wa hali ya juu na utakatifu. Pete yangu ya ndoa na rozari niliyoipenda vimehifadhiwa katika monasteri yangu ya Kashia. Tukifika kule utaviona. Pete yangu ya ndoa inawakilisha sadaka na mateso nilizotoa kwa ajili ya mume wangu. Sadaka hizi ziligeuka kuwa furaha ambapo mume wangu aliongoka na kuwa Mkristo mwema. Rozari yangu inawakilisha sala nilizosali mara zote, hasa katika mambo magumu. Napenda sasa kukushirikisha kati ya mambo magumu yaliyonipata katika maisha yangu wakati nipo hapa kijijini. Miaka kadhaa baada ya ndoa yetu, wazazi wangu walifariki. Ingawa wazazi wangu walikuwa wazee, lakini sikuwahi kufikiria kama ingewezekana siku moja wataniacha duniani na taabika peke yangu. Nilipata uchungu na upweke mkubwa, hasa ukizingatia kuwa wazazi wangu walinilea katika misingi ya kusali pamoja, kupendana na kuishi kwa amani. Sasa tegemeo langu la karibu lilikuwa mume wangu Paulo. Tuliendelea na maisha yetu ya ndoa tukiwa na upungufu fulani. Nilizidi kumwombea mume wangu ili abadilike. Mungu alisikiliza sala zangu, maana Paulo alianza kumjua Mungu na kuishi fadhila za kimungu. Lakini siku moja nisiyoijua aliniacha katika wakati mgumu. Siku moja jioni niliandaa chakula nikamsubiri arudi ili tule pamoja. Muda ulizidi kupita lakini hakurudi. Nikajiuliza, kwa nini harudi? Anafanya nini na wapi muda huu usiku? Kumbe alikuwa njiani akisafiri. Safari yake ilikuwa kuelekea kwenye nyumba yetu ya milele. Masikini Paulo aliuawa wakati anataka kurudi nyumbani. Ilitokea mwaka 1401 katika mizabibu ya Koleji ya Kone. Nililia sana na sikuweza kutulia. Kigumu zaidi kilikuwa kwa nini Yesu aliniambia niache wito wangu wa utawa ili niishi na Paulo, halafu anamchukua katikati ya maisha. Lakini baadaye nilijua maana ya kubaki peke yangu bila wazazi, mume na watoto. Pamoja na hayo, nilipata faraja, kwani kupitia sala nilizomwombea Paulo alikufa akiwa na hofu ya Mungu. Bado tupo hapa Roccaporena, kijiji chenye neema nyingi. Lazareto ni hospitali ndogo ya zamani wakati wa uhai wangu hapa kijijini Roccaporena. Hospitali hii iliwekwa chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili. Wageni na wagonjwa waliopita katika kijiji hiki walihudumiwa katika hospitali hii. Nilipenda sana kuwahudumia wagonjwa na wahitaji. Mara kwa mara nilifika katika hospitali hii ili kuwasaidia wagonjwa waliokuwepo.
Mungu alinipa karama ya udaktari wa miili ya watu bila kwenda shuleni kama madaktari wengine. Mungu pia alinijalia karama ya uponyaji tangu utoto wangu. Kumbuka yule mkulima wa hapa Roccaporena aliyepona mkono wake uliokuwa unavuja damu wakati anafukuza nyuki walionizunguka nikiwa nimelala kwenye kikapu. Mungu aliendelea kunijalia karama hii hadi nikiwa utawani wakati nakaribia kuaga dunia. Mama mmoja alikuja kuniona wakati naumwa siku zangu za mwisho. Aliniomba nimwombee mtoto wake aliyekuwa kufani. Nikamwambia, nenda kwa amani mama, mtoto wako ni mzima. Kweli alipofika nyumbani alimkuta mzima. Mungu amenijalia karama hiyo hadi leo nikiwa kwake mbinguni, maana wagonjwa wengi katika udhaifu wa mwili wanapona kwa maombezi yangu matakatifu. Namshukuru Mungu kwa kunipa karama hii ya kimungu. Pamoja na kwamba kulikuwa na manesi wengi pale hospitalini, mimi niliona ni wajibu wangu. Niliwapa wagonjwa matumaini mapya, nao walifurahi, wakapata nguvu na kuendelea na maisha. Katika hospitali hii niliwaleta watoto wangu wawili, Yohane Yakobo na Paulo Maria, niliojaliwa na Mungu. Sikuwa na uwezo wa kuwafundisha namna ya kuwapenda wagonjwa na wahitaji kwa maneno. Niliona ni vizuri niwafundishe somo hili la utoaji kwa vitendo. Somo la utoaji kwa vitendo walilielewa vizuri sana, isipokuwa tu somo la msamaha sikuweza kuwafundisha. Kadiri siku zilivyozidi kuendelea na wao kuongezeka miili na roho zao, waliongezeka na tamaa mbaya rohoni mwao. Hii ilikuwa tamaa ya kulipiza kisasi. Sikujua kuwa walipanga kulipa kisasi kwa kifo cha marehemu baba yao. Nilitumia mbinu zangu zote kama mama kuwafanya wasitimize tamaa hii, lakini nilishindwa. Niliwakumbusha maneno mazuri ya Yesu, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Maneno ya Yesu yalikuwa kama kumwaga maji kwenye mwamba wa kale. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Kama nilivyokuambia kuwa wazazi wangu walinilea katika misingi ya upole, huruma na msamaha. Sikujua kulipa kisasi na sikujua mtu anafanyaje ili kulipa kisasi. Katika mahangaiko haya nilikwenda mbele ya msalaba kusali. Nililia sana maana sikujua nifanye nini. Nikiwa katika sala hiyo ya machozi na maumivu, nilisali huku nikisema, E Bwana, kwani unashindwa nini kuzigeuza nia zao mbaya? Basi afadhali wachukue tu, wasije wakakuudhi. Kwa kweli, kabla sijasali sala hiyo, nilisikia maumivu makali sana ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nimesongwa na mambo mawili magumu pande zote. Upande mmoja, dhambi ya kisasi iliyo ndani ya mioyo ya wanangu, na upande mwingine kuachana na wanangu, kwani nimemkabidhi Yesu awachukue kwake toka dunia hii. Kweli Mungu aliwachukua. Nililia sana na kuumia sana, lakini katika faraja. Nilikuwa na kilio na maumivu ya watoto wangu wapenzi, lakini nilipata faraja kwamba wamekufa katika neema ya Mungu. Nilifarijika katika maumivu yangu kwamba kifo cha mwili kilikuwa si kitu kulinganisha na kifo cha roho, endapo wangeingia katika dhambi ya kisasi na mauaji. Wewe mwenzangu, ungefanyaje? Kanisa la Mtakatifu Montano lilikuwa na mchango mkubwa sana, hasa katika miaka 36 ambayo niliishi hapa kijijini Roccaporena. Katika kanisa hili nilipata elimu na mafundisho ya dini. Nilishiriki misa takatifu na sherehe zote, na nilifunga ndoa na mume wangu Paulo. Nilishiriki liturujia zote katika kanisa hili. Kama unavyoona, kanisa hili halipo mbali kutoka nyumbani tulipoishi na mume wangu. Ni mwendo wa dakika 5 hivi. Mpenzi msikilizaji, mwisho wa sehemu hii ya 4 ni mwanzo mzuri wa sehemu ya 5. Bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami sehemu ya 5 kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.